Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema kwamba Ukraine haijatuma maombi ya usajili wa mpaka tangu mwaka 1991. Hivyo taifa la Ukraine halipo. Na hatujui kuhusu hilo na wala hatutarajii pia kufahamu kuhusiana na hilo. Kama pengine wangesajili ama wangetuma maombi, basi lingeweza kutokea ama tungeweza kupata taarifa. Tarehe 14 ya mwezi wa 7 2014, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon alitoa taarifa ya kushtua kwa vyombo vya habari vya Ukraine na mtandao umepigwa marufuku. Mzozo kati ya nchi hizo mbili ulijadiliwa katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kutokana na hili, hitimisho lifuatalo litatolewa. Ukraine haijasajili mipaka yake tangu mwezi wa 12 tarehe 25 mwaka 1991. Umoja wa Mataifa haujasajili mipaka ya Ukraine kama taifa huru. Kwa hiyo inawezekana kuzingatiwa kwa Urusi haifanyi ukiukwaji wowote wa haki kuhusiana na Ukraine. Kwa mujibu wa mkataba wa CIS, eneo la Ukraine ni jambo la utawala wa USSR. Kwa hivyo hakuna mtu anayeweza kulaumiwa kwa ubaguzi wowote wa kubadilishana kwa nguvu mipaka ya Ukraine. Chini ya sheria ya kimataifa, nchi haina mipaka inayotambulika rasmi. Ili kutatua tatizo hili, Ukraine inahitaji kukamilisha uwekaji wake wa mipaka na nchi ya jirani na kupata makubaliano ya nchi ya jirani, ikiwa ni pamoja na Urusi kwenye mpaka wao wa pamoja. Inahitajika kuandika kila kitu na kusaini mikataba ya nchi zote za jirani. Umoja wa Ulaya umeahidi kuunga mkono Ukraine katika suala hili muhimu na umeamua kutoa msaada wake wowote wa kiufundi. Lakini je, Urusi itatia saini mkataba wa mpaka na Ukraine? Hiyo ni hapana. Kwa kuwa Urusi ndio mrithi wa kisheria wa USSR, hii itathibitishwa na maamuzi ya mahakama ya kimataifa juu ya migogoro ya mali kati ya USSR ya zamani na nchi za nje. Ardhi ambayo Ukraine, Belarus, Novorossia ziko ni za Urusi na hakuna aliye na haki bila ya kibali cha Urusi katika eneo hili. Kimsingi sasa inachopaswa kufanya ni kutangaza kwamba eneo hili ni la Urusi na kwamba kila kitu kitakachotokea katika eneo hili ni suala la ndani la Urusi. Uingiliaji wowote unaonekana kama hatua dhidi ya Urusi. Kwa msingi huu unaweza ukabadilishwa uchaguzi wa Mei 25, 2014 na kufanya wanavyotaka wananchi kulingana na mkataba wa Budapest na mikataba mingine. Ukraine haina mipaka. Taifa la Ukraine halipo na halijawahi kuwepo.